Yule dada akaniambia, dada, mimi na mume wa mtu aliachana na mke wake, lakini huyu mwanaume akawa yuko kwangu na nimezaa naye watoto wawili. Lakini naona sasa hivi amerudi kwa mke wake, sijui amepatana. Kaanza process, yani hatukuchukua muda mrefu sana mahari, lakini baada ya mahari kuna kitu kilitokea. Tulianza kugombana, kuna vitu vilikuwa vinatokea, tukawa tuko vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kuona zile huko kugombana, nikamshirikisha baba na mama wote wawili. Niliwaambia kuna kitu kimetokea hivi na hivi. Baba akaniambia mimi siwaruhusu ufunge hiyo ndoa kabisa. Yaani kama mmeshaanza hivi tu mapema alafu mnagombana, sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuwa kizuri huko baadaye mbele. Ikaja ikatokea ndoa ilitakiwa ifungwe Jumamosi, lakini ikarudishwa ikapelekwa mbele tukafunga siku ya Ijumaa. Lakini baada ya ndoa, yani ile kutoka tu pale madhabahuni, niliongea sehemu kwamba changamoto kubwa zaidi ndo zilianzia sasa hapo. Tangu hiyo day one. Zikaanza kwenye ukumbini. Kuna vitu vikawa vinaendelea, kuna mtu alikuja, nikahisi tu huyu mtu, mwanzo sikujua ni nani, lakini baadaye ndo nikajua ni mtu wake alikuja ukumbini siku ya harusi.
Mtu ambaye alikuwa naye huko nyuma.
Nafikiri
au alikuwa naye wakati huo huo.
Sasa hapa tu sijui alikuwa naye, nadhani mpaka mtu anakuja ina maana mtu bado yuko naye.
Yeah, okay. Habari za muda huu ndugu mtazamaji wa podcast ya Divine Transformation Podcast. Ninapenda kukukaribisha siku nyingine tena ambayo siku ya leo Mungu ametupa nafasi ya kuwa na Dada Judith. Dada Judith, karibu sana.
Asante mtumishi, nashukuru.
Neno la Mungu linasema tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Leo natamani tukasikie story ya Dada Judith kwa sababu ninaamini katika story yake ndani yake kuna neno la ushuhuda ambalo litatusaidia katika kusogea, lakini pia wapo ambao litawaponya, wapo ambao watapata maarifa kupitia story yake. Kwa hiyo I would really love kukukaribisha na kukusia kwamba stay tuned kuanzia tunapoanza mpaka tunapomaliza, na uwe na uhakika ya kwamba mpaka tunafika mwisho wa kipindi chetu kuna kitu kikubwa ambacho utakuwa umejifunza. Kwa hiyo karibu sana sana sana. Dada Judith, karibu tena sana.
Asante, nashukuru sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Amina, mtumishi.
Mimi na wewe tumepata nafasi ya kuzungumza kidogo na ukashare na mimi a bit of your story. Sasa natamani ushare na ndugu mtazamaji sehemu ya story yako, ili kupitia story yako mtu mwingine apate kitu ambacho kitamsaidia hasa kwa mabinti, kwa sababu wewe bado ni binti, sawa, uliolewa. Kwa sababu kupitia story yako naamini kuna kitu ambacho mabinti wengine watajifunza. Kwa hiyo Dada Judith, karibu sana, utuelezee kwa kifupi historia yako, namna ambavyo ulikutana na mume wako, lakini pia vitu ambavyo ulikutana navyo wakati wa maandalizi ya ndoa na vitu ambavyo ulikutana navyo baada ya kuolewa na nini kilikusababisha ukatoka kwenye ndoa.
Amina, asante mtumishi kwa nafasi. Mi naitwa Judith Robert, ni single parent kwa sasa, nalea watoto, a mother of two babies. Na labda kabla ya kuendelea, ni kwa sababu tuko kwenye kujifunza, niseme tu siko hapa kwa ajili ya kulaumu mtu au kutengeneza tafsiri nyingine, mtazamo tofauti. Lakini kwa sababu ni maisha halisia, kuna namna naweza pia nikaongea kwa ule uhalisia ambao umetokea ili basi mtu mwingine ajifunze. Kwa kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mama wa watoto wawili, lakini nimeokoka, nampenda sana Yesu na namshukuru sana Mungu kwa neema ya wokovu.
Amen.
Miaka 5 nyuma nadhani, maana kwa kama unaelekea wa sita au wa saba, nilikuwa mimi napenda familia. Napenda sana familia yani. Kwa hiyo sijui nisemeje, lakini nilikuwa natamani yani kwamba siku moja niwe na familia yangu. Kwa hiyo nafikiri hicho ambacho ndio kilinipelekea hata kuingia kwenye ndoa, japo labda sikuwa naelewa nini maana Ya ndoa. Nilikuwa tunajua ndoa lakini sikuwa najua undani, yani ni kigezo kipi ambacho kitumike labda kinisaidie kupata, yani kuelewa na mimi pia hata kujifunza kabla ya kuingia kwenye hilo agano la ndoa. Kwa hiyo tulikutana na mwenzangu, yani tulikutana tu, sijui nisemeje.
Hivyo hivyo tutaelewa.
Nisaidie. Tulikutana lakini niseme hatukuwa katika maandalizi sahihi. Yani hamna mtu ambaye alikuwa ameshafanya maandalizi. Baada ya kupita kwenye hiki, nadhani labda nianze tu, baada ya kupita kwenye hiki ambacho nilichokipitia ndo nikajua kila kitu kwenye maisha kinahitaji maandalizi.
Yeah, very true.
Na maandalizi yoyote yanamhitaji sana Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani niliamua, siwezi kusema upande wake yeye kwa sababu labda alijiandaa, lakini alijua labda anajiandaa kwa mtu aina gani, lakini binafsi naamini kabisa na naweza kukiri kwamba sikuwa na maandalizi ya kutosha. Na sikuwa naiangalia kama ndoa kwa namna ya ukubwa na upana kiasi hicho. Nilijua tu ni jambo ambalo linaendeshwa kwa akili ya kibinadamu. Kwa hiyo tulivyokutana na mwenzangu ni muda mfupi sana, nadhani hata ndani ya kabla hata mwaka hujaisha, ndani ya miezi 6 alikuja nyumbani kwetu. Lakini alikuja direct kwamba mimi nataka kukuoa. Mimi nataka kukuoa. Na kitu ambacho kilinivuta na nikahisi ni sitaki kutumia kwamba hakuwa mtu sahihi, Na hicho kitu kinanipa shida kidogo. Mimi najua tu watu ambao tumeokoka tuna upendo sana. Na Mungu anaweza akambadilisha mtu yote kwa wakati wowote. Kwa hiyo nikijihesabia haki nikisema kwamba sio mtu sahihi nakuwa pia nakosea. Kwa hiyo tulikutana tu na tukaenda kwa wazazi, japo tulivyoenda kwa wazazi kukaa kama mama alikuwa na wasiwasi fulani, wazazi I mean, wote wawili walikuwa kama na wasiwasi fulani. Lakini wakaniuliza kwamba mna muda gani mmefahamiana, mnahisi labda wazo, I mean, swali lao lilikuwa linahisi kwamba mtu ukishakaa naye labda kwa muda mrefu unakuwa umemfahamu vya kutosha labda. Kwa hiyo nikasema tu kwamba nimefahamu kwa muda mrefu, hapo tulikuwa kama tuna miezi 6 nafikiri. Ili tu labda nisipate kipingamizi.
Kwa kuona wadanganye.
Nikasema tu yani, kwa sababu baba yetu ni mkali kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza process. Yaani hatukuchukua muda mrefu sana mahari, lakini baada ya mahari kuna kitu kilitokea. Tulianza kugombana, kuna vitu vilikuwa vinatokea, tukawa hatuko vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kuona zile huko kugombana, nikamshirikisha baba na mama wote wawili. Niliwaambia kuna kitu kimetokea hivi na hivi, baba akaniambia mimi siwaruhusu ufunge hiyo ndoa kabisa. Yaani kama mmeshaanza hivi tu mapema alafu mnagombana, sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuwa kizuri huko baadaye mbele. Sasa mimi baada ya mahari nilikuwa tayari nimeshabeba ujauzito. Kwa hiyo sasa nikawaza, kweli baba amesema, kweli mama amesema, lakini sasa itakuwaje? Yaani bado ile akili yani haiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba na mimba, yani watanionaje watu? Lakini haikutosha, nilikuwa nafanya kazi kampuni moja ya simu. Namshukuru sana HR wangu, alikuwa ananipenda sana, akaniita kutokana na performance ya kazini ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo akaniambia, Judith, mbona maendeleo yako kazini hayako vizuri? Kwa hiyo nikajaribu tu kumshirikisha, nikamwambia HR, kuna kitu nakipitia kwenye mahusiano yangu, kwa hiyo nashindwa hata kufanya kazi vizuri. Akaniambia nini? Kwa hiyo nikamshirikisha, akaniambia mimi nadhani kwa hiyo hatua ambayo mmefikia mpaka sasa, sioni kama kuna umuhimu wewe wa kuendelea kufunga hiyo ndoa. Nahisi kuna kitu alikinote kutokana na maelezo yangu niliyompa. Na akanipa mifano michache, akaniambia hata mimi siku ya mahari nilikuwa tumeshajiandaa lakini mwanaume hakutokea, ilikuwa ni aibu pande zote mbili. Lakini nilimshukuru Mungu, kweli niliaibika, lakini baada ya mwaka nikapata mwanaume mwingine na nikafunga ndoa, na sasa hivi tunaendelea na ndoa yetu vizuri. Kwa hiyo safari yangu mimi ni kama ya kwako. Kwa hiyo ni afadhali kukubali sasa hivi kwamba ni kweli uko mjamzito, lakini ni afadhali ulee mtoto wako kwa kuingia kwenye ndoa ambayo unahisi itakuwa ni changamoto huko baadaye. Yaani nilimsikiliza tu. Nilimsikiliza tu, baadaye nikasema yani kuna kitu kinaniambia hapana. Ukishapata ndoa utasolve kila kitu humu ndani. So.
So tukaenda hivyo kugombana. Kuna wakati mwingine tulikuwa tuna good yani tunakuwa tuna zile moment nzuri kwa kidogo, lakini zinakuwa labda kwa wiki mara mbili mara tatu. Na kwa sababu baada ya kukutana naye tulikuwa tunapenda sana kwenda kanisani sana. Kwa hiyo tu nikaamini Mungu atafanya tu njia, yani hapo unajua tu Mungu nikishapata ndoa kila kitu kitakuwa tutakisolve. Basi lakini bado hali ilizidi kuwa mbaya yani. Yaani ilifika hatua mpaka yule mtumishi aliniambia, aliniita, alituita tukawa wote pamoja, akaniambia Judy, nafikiri hiki kitu sio sahihi. Hakuniambia kwa urefu, lakini aliniambia mimi naomba msitishe hii ndoa, msifunge. Na tulikuwa wote pamoja wawili. Akaniambia kama utatoka, akaniambia unaenda nyumbani kajitafakari, alafu utatupa mrejesho. Wote wawili tukiwepo. Kwa hiyo tulivyorudi akaniambia hamna bwana Judy, tufunge tu. Yeye mwenyewe pia akasema tufunge tu. Kwanza usikili kama wewe ni mjamzito. Nikasema na mimi hapo nilikuwa kwanza utulivu tu nilikuwa sina. Nikasema acha tu tufunge ndoa. Kwa hiyo tukaanza process, sijui bridal shower, kitchen party, nani zote, sherehe zote na send off. Lakini baada ya send off sasa kuja kwenye ndoa kukawa kuna changamoto. Yaani kukawa kama tarehe zinapelekwa mbele zinarudishwa nyuma. Nikimuuliza vipi, mbona hakuna kinachoendelea na tarehe ya ndoa ile imeshapita? Akaniambia kuna vitu bwana havijakaa vizuri, kwa hiyo tu tusubiri kwanza alafu tutakupa jibu. Bado lakini mahusiano yakawa ni kuna ile muda mnaongea vizuri, kuna wakati muda mwingine yani hivyo. Ikaja ikatokea ndoa ilitakiwa ifungwe Jumamosi, lakini ikarudishwa ikapelekwa mbele tukafunga siku ya Ijumaa. Lakini baada ya ndoa, yani ile kutoka tu pale madhabahuni, niliongea sehemu kwamba changamoto kubwa zaidi ndio zilianzia sasa hapo. Tangu hiyo day one. Zikaanza kwenye ukumbini. Kuna vitu vikawa vinaendelea, kuna mtu alikuja, nikahisi tu huyu mtu, mwanzo sikujua ni nani, lakini baadaye ndo nikajua ni mtu wake alikuja ukumbini siku ya harusi.
Mtu ambaye alikuwa naye huko nyuma.
Nafikiri
au alikuwa naye wakati huo huo.
Sasa hapa tu sijui alikuwa naye, nadhani mpaka mtu anakuja ina maana mtu bado yuko naye.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mwanzo nilikasema kwa sababu nilikuwa mjamzito, mimi waga sio mtu sana wa kumlaumu sana mtu. Yaani mara nyingi hata kuna mtu aliniambia Judy unapenda kujihukumu sana, unapenda sana kujilaumu. Yaani waga natamaniga, sio kwamba niko perfect, I'm not perfect, lakini kuna ile hali kwamba najistukia au mimi ndo mwenyewe. Ukuta labda mtu ni rafiki, unajua kuna wanawake wengine, yani kuna wale toka TV yani wanaongea sana kwamba au mimi ndo shida. Kwa ngoja tu nipate tu utulivu. Kwa hiyo vikaendelea, lakini kuna kitu ambacho sikufurahia pale ukumbini, akaja yule dada akamhug, akamkiss. Yaani unajua kuna mtu mwingine atasema huyu anadanganya au nini, lakini ni uhalisia kabisa. Nafikiri hata labda akikumbushwa, nadhani atakuwa anakumbuka, ila kwa sababu anahisi labda hiki kitu kilikuwa ni normal tu, ni kitu cha kawaida kwake.
Alimkisi ukumbini.
Alimkumbatia akamkisi.
Na ukiwa hapo?
Nilikuwepo, nimekaa, yani wako hivi nyuma, mimi nimekaa hivi. So ile ndo bwana harusi sasa ile kuleta zawadi Basi baadaye nikajiuliza nikasema labda ndo maisha ya kazini. Yaani
au uzungu.
Yaani unajua kuna vitu vingine unaweza ukavipa umaana, kumbe ni vitu ndo maisha ya mtu, lifestyle yake yani. Basi tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani baada kama siku mbili tatu, mambo yakawa mabaya zaidi. Yaani sasa mimi nikajua ndo sasa hivi sasa ndo tayari tuko kwenye ndoa. Nahisi nina nafasi kubwa ya kumrekebisha au nafasi kubwa sana ni yani mimi sijui nilikuwa naelewa nini. Yani nilikuwa najua ukishapata ndoa ndo kila kitu kinakuwa solved. Lakini haikuwa hivyo. Yani mambo yalikuwa mabaya, yani changamoto zilizidi kuwa nyingi sana. Maneno makali, lakini wakati mwingine hata matusi, wakati mwingine pia kipigo. Kwa hiyo sasa na mimi ilibidi niseme niwe mpole kwa sababu sina tena wa kwenda kurudi, yani sina tena wa kushtaki kwa sababu nyumbani walishakuambia kwamba kuna hiki usifanye hiko. Mtumishi wa Mungu alishakwambia. Lakini mbali ya hapo hata HR bosi wako ameshakwambia. Yaani kama kuna watu walikuwa wameona kama kuna kitu mbele, Hakitakuwa salama kwako, kwa hiyo bora ujiepushe mapema. Bado nikaona tu liache hili jambo liende.
Niendelee.
Sasa nilivyoona kwamba mambo yamezidi kuwa magumu, namshirikisha nani sasa? Yaani narudi kwa nani? Kwa sababu watu wangu wote wa karibu nilishawashirikisha before. Kwa hiyo nikasema hapa ili kutafuta amani inabidi mimi niwe mpole. Na mimi naweza nikawa tofauti kidogo na wengi. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya maumivu. Kwa sababu hata kupitia hivi hiki kitu kimenifundisha pia hata kutafuta hekima, kutafuta maarifa, lakini kutafuta ule unyenyekevu.
Okay.
Yaani kwamba unaona kabisa hapa nisipotulia atakayeumia zaidi ni mimi. Alafu kumbuka hapo tayari nilikuwa ni mjamzito wa firstborn wa mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nikasema nikiendelea kuwa mkali, kwa sababu alikuwa ile kwamba ukiongea anaweza ndo aondoke kabisa. Na ndo niko peke yangu na ni mjamzito sasa. Kwa hiyo ili kuendelea kumhold inabidi tu niwe mpole. Kwa hata akiongea inabidi ukae kimya. Ukikuta labda simu zimepigwa nini, inabidi tu ukae kimya ili kutafuta amani yani. Kwa hiyo tulienda hivyo, mwisho wa siku nikasema mi lazima niongee, yani lazima niongee kwa sababu mimi ndo nayeumia. Alafu unaona kama mwenzangu hajali chochote. Nikatafuta ile namna ya yani nadhani I think kuna mtu anaweza akanielewa, labda kuna mtu mwingine anaweza akawa anapitia hiyo situation. Yaani kuna hali unafika unasema siwezi kuendelea kuona hii hali inaendelea kwa sababu inaniumiza na siwezi pia kuendelea kukaa kimya. Kwa hiyo ni afadhali nijaribu kuongea naye hata kwa upendo, labda tutafute namna ya kusolve au basi aniambie yani wapi nakosea, yani nini nifanye, labda at least yeye awe labda apate amani, labda anafanya hivyo vitu kutokana labda anakosa amani au kuna vitu vinamstress huko nje, anashindwa kuwa mwazi kwangu. Kwa hiyo nikajaribu kuongea naye. Kuna wakati unaingia, yani unakaa naye vizuri, anakuambia tu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lakini baada kama siku au baada tu ya masaa mambo yanajirudia yale yale. Kwa hiyo na yeye baada ya kuona huyu labda yani naongea ile kwa namna ya kuomba abadilike, akawa harudi nyumbani. Yani anaweza akarudi asubuhi, akarudi saa 9. Kwa hiyo yani maisha hayakuwa rahisi kiukweli, maisha hayakuwa rahisi kwa sababu chochote kile ambacho kina tuweka pamoja ni maelewano na kuongea kwa pamoja, hata kama tutatumia upendo, lakini kuna ile kwamba basi niambie nini tatizo.
Yeah.
Mtu akwambie bwana, mimi kuna hiki au kuna kitu fulani unakifanya mimi sikipendi, au kuna maisha nyuma au kuna chochote, yani unajua unaishi huyu mtu anawaza nini kichwani, kwa nini anafanya hiki, mbona najaribu kufanya kila kitu lakini bado haoni, nafanyaje? Kwa baada ya kuona mimi akili yangu imeshindwa, yani hapa nimeshaona kwamba nilikuwa nimeshaona kabisa hapa siwezi tena, hapa ni kumshirikisha tu Mungu. Kwa hiyo sasa ndo nikaanza hiyo safari ya kumtafuta Mungu. Tena wakati mwingine unajua labda nilimtafuta Mungu hata namtafuta Mungu lakini nilikuwa sina maarifa kwamba naanzaje. Kwa hiyo nilikuwa tunaenda nikiona mbona Mungu ajibu. Naona Mungu na mbona Mungu ajibu, nasubiria wiki, mwezi, mbona vitu vinazidi kuwa vigumu zaidi. Mwisho wa siku hata akaniambia naona unamtafuta sana Mungu. Kuna siku aliniambia sio kauli nzuri pia hata kukizungumza, kile kiniambia kwa nini Mungu wako amekusaidia kitu gani? Kwa sababu jinsi unavyoendelea kumtafuta ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya huku ndani. Na nikijaribu hata kuwashirikisha wale watumishi wengine, basi akasema anyway, basi tumuite pamoja tukae. Tulikuwa tupate hiyo nafasi, yani yeye hakubali kwenda kanisani. Hata wale wasimamizi nao kwa bahati mbaya sana, yani hatukuwa tunapata ushauri wa mtu yoyote. Kwa hiyo sana sana sasa kazi ilikuwa ni kwangu, kwa sababu mwisho wa siku mwenzangu ilibaki kwamba hajali tena chochote.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zilianzia hapo. Changamoto ni nyingi, changamoto zilikuwa ni nyingi, ni nyingi sana, lakini nikasema acha nivumilie kwa sababu tayari na hapo tayari nilikuwa nimeshajifungua nafikiri.
Okay. Mtoto wako wa kwanza sasa.
Mtoto wangu wa kwanza. Baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, mambo nikaamini kwa sababu sasa hivi tuna mtoto. Yaani kuna vitu vilikuwa vinanipa kama matumaini kwamba nikifanya hiki
Mambo yatakuwa sawa.
kutakuwa na urejesho, kwamba kutakuwa kuna amani, lakini jinsi yani unavyo Vitu vinavyozidi kunaona kabisa yule mtu yani anatoka kabisa kwenye reli yani. Sasa najiuliza nini shida? Yani nini nifanye? Yani nini nifanye kitafanya amani kwenye hii ndoa? Lakini hamna kitu ambacho nilifanya ambacho kilisaidia, kwa sababu kila siku mambo yalikuwa ni yale yale, changamoto ni zile zile, tena badala ya kuwa zile zile zinazidi na kuzidi na kuongezeka. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni hivyo. Yani kwa kifupi ni hivyo tu kilichotokea. Vingine sidhani kama vitakuwa ni vya muhimu sana kuvizungumza kwa sababu this is me, na nilipata msukumo ndani yangu kwamba kuna watu wanapita. Na kuna sehemu pia nilizungumza kitu, dada moja akaniambia, dada, kuna sehemu napita na napita sehemu ngumu sana na sijui nitatokaje kwa sababu nimeshakata tamaa na natamani kujiua mimi na mtoto. Nikakumbuka hata mimi historia wakati napita nilitamani pia kujiua yani. Nikasema sasa kurudi nyumbani na yani kuambia kuwashirikisha watu wa karibu nashindwa. Hakuna, dunia iko hivi kwamba watu ambao tumeshakosea waga hawatupagi nafasi. Na ndio maana mtu anaamua hata kujiua. Mwingine anaona nikisema nitaonekanaje au nikifanya hivi nitaonekanaje. Kwa hiyo mtu mwingine anaamua kujiua au kuua mwingine, au mtu anasikia amechoma nyumba, mtu amejirusha kwenye gorofa, mtu amefanya hivi. Kwa hiyo nikasema na mimi nilipita huko, lakini namshukuru Mungu alinivusha. Kwa hiyo natamani kushare na mtu mwingine ambaye anapita huko, either binti bado mdogo au ni mjamzito sasa hivi, anafikiri labda kutoa mimba, anawaza nyumbani watamuonaje au familia itamuonaje, mwenzake huyu ambaye alimpa ujauzito hajali tena. Lakini wengine wanapata depression, wako kwenye ndoa kabisa, umefunga ndoa. Yaani kuna ile mitazamo ambayo kwamba hapa nimefika mwisho, kwamba hakuna tena namna nyingine ya kufanya. Either niue mtoto, niue watoto au mimi nijizuru. Au basi ili kumkomoa huyu mtu au nimzuru hata yeye mwenyewe huyo muhusika. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye jamii matatizo yamekuwa ni mengi sana kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa na mimi nilichokipitia nikasema Mungu ulinipitisha, labda niongee na mtu mmoja ambaye ataona kumbe inawezekana. Lakini ndoa ni agano takatifu la Mungu.
Yeah. Na ni baraka.
Mungu hakukosea na ni baraka na ni heshima sana kubwa. Kwa hiyo sizungumzi hapa kwamba mtu atoke ambaye anapitia changamoto, usitoke, lakini kuna ile hekima ya kiungu na maarifa ya kukusaidia. Sio kitu kizuri, sio tabia njema, sio kitu cha kufurahia kwamba mimi ni single parent. Au mwingine unadhani ni fashion kwamba nitazaa watoto wangu wawili watatu kwa sababu ni changamoto ya wanaume au changamoto ya wanawake, maisha yataendelea. Mungu alivyosema kwamba nitakupa msaidizi hakukosea. Lakini ni kuna ile namna ambayo adui anaweka mitazamo tofauti ili kugeuza ule mpango wa Mungu kwamba tuone hiki kitu ni kibaya. Lakini kila kitu ambacho Mungu alikiumba kilikuwa ni chema na cha kupendeza na alikuwa amekikusudia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapitia changamoto na ana maumivu, kama hiyo changamoto haiathiri uhai wako, haiathiri afya, kuna hekima. Wakati mwingine mimi namshukuru, yani sijui mtu kuna muda nilisema mimi namshukuru is a good person, mtu akasema huyu bado atakuwa anampenda huyu. Mwingine akasema huyu hajapona vizuri. Kuna ile namna ukishapona hauna tena lawama kwa mtu. Ukishapona hautakuwa na chuki. Kuna mtu mpaka anaamua kubadilisha mtoto jina. Kuna mtu mwingine anaamua hata kufanya, yani kuna vitu vingi unahisi labda unamkomoa yule mtu. Lakini turudi nyuma, mimi asilimia nyingi sana mimi labda wakulaumiwa kwa sababu nilishaambiwa tangu mwanzo
kwamba usiingie.
Kwamba usiingie. Na hata nani mwanzo hata kuna ile kwamba unaona kabisa hizi ni red flag, hizi ni hatari kabisa ambazo nikiingia, lakini kuna ile akili kila kitu kitakuwa tu sawa, unapuuza, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, unajikuta mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa mabaya, yani yanazidi kuwa mabaya, alafu sasa unashindwa nini ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho ambacho nilikipitia.
Okay. Asante kwa kushare story yako. Umesema uliona red flags lakini ukazipuuzia. Nini kilikupa tumaini ya kuendelea na hiyo safari au maandalizi ya ndoa Regardless ya kuona tahadhari nyingi au ya kuambiwa na watu wengi kama hivyo wazazi, unasema mpaka mchungaji, ni mchungaji aliwafungisha ndoa eh?
Ndio.
Ni kama mpaka mchungaji aliwafungisha ndoa, alikuambia usiingie, na aliwaambia mkiwa wote wawili. Kitu gani kilikuwa kinakupa matumaini kwamba tuendelee tu na hii safari?
Sikuwa na matumaini, sema tu kwamba nilikuwa tayari ni mjamzito. Kwamba labda sana sana nikasema huenda labda kama nisingebeba ujauzito ningesema ngoja tu nigeli kwa sababu nahisi sina cha kupoteza kwa akili ya wakati huo. Lakini nilipoona sasa ni mjamzito nikasema no, lazima huyu mtoto niwe kwenye ndoa, niwe tayari kwenye ndoa, na nikaamini nikishakuwa na ndoa na nikishakuwa na mtoto kila kitu kitakuwa labda kinaweza kikawa sawa. Lakini sikuwa na matumaini. Nilikuwa naona kabisa hapa matumaini ni madogo, lakini kwa sababu kipindi hicho kulikuwa bado hali haijawa mbaya zaidi, mambo ya maneno makali, kupigwa, nilikuwa bado sijaona hiyo nanili. Kwa hiyo nikajua tu vingine vitakuwa tutaweza vitakamilika huko mbele.
Okay. Kutokana na experience yako ambayo umeipitia, mtu anapokutana na tahadhari nyingi au na red flags nyingi akiwa na ujauzito, ni heri kuingia hivyo hivyo au ni heri akakubali hiyo aibu ya kubeba hiyo mimba kwa kipindi hicho na kulea mtoto mwenyewe kuliko kuingia na kukutana na changamoto kubwa zaidi?
Kwanza uzinzi ni dhambi.
Yeah, very true.
Uzinzi kabla ya ndoa ni dhambi na ni gharama. Utailipa. Yaani amri ya Mungu inasema usizini. Kwa hiyo ukikiuka amri ya Mungu yoyote, yani jua tu kuna gharama lazima. Kwa hiyo mimi kwanza sishauri, yani kama kuna mtu ambaye yupo na hajaingia, yani bado anawaza niingie nitoke au nibebe ujauzito, maana unaweza kubeba ujauzito ukahisi labda ndio ticket. Ujauzito kubeba ni ujauzito, I mean kubeba mimba sio ticket ya wewe kufunga ndoa kupata ndoa njema.
Na nafikiri kuna mabinti huwa wanafanya hivyo. Anaona ngoja nimbebee mimba labda ndo atanioa au atabadilika. Ina ukweli wowote?
Mimi naomba tu hapana. Kubeba mimba kabla ya ndoa sio kigezo cha mwanaume kukupenda au kutulia au kuwa na ndoa njema. Hapana, kwa sababu chochote unachokifanya lazima mbegu yote unaipanda lazima itakuja, itakuwa na matokeo tu. Yaani haijalishi, yani hamnaga shortcut. Mimi naamini hivyo. Baada ya kupita, hamnaga shortcut kwenye maisha kabisa. Yaani lazima chochote unachokifanya leo. Na ndio maana nafikiri jamii tubadili mtazamo. Yaani ujue kabla ya kufanya maamuzi yoyote, angalia mbele kuna nini. Yaani usifanye tu kwa sababu ya kuangalia hapa sasa hivi. Focus mbele nini, nini ambacho kitatokea huko mbeleni. Kwa sababu anguko lako la kesho linaanza leo yako hii. Yaani nini ambacho umekiamua kukianza leo ndio hicho ambacho kitakuangusha kesho.
Moja ya kitu ambacho umezungumza hapo, umesema tunahitaji kuwa na maarifa kwamba mtu anaweza akawa anapita kwenye changamoto kwenye ndoa, lakini akiwa na maarifa ya kutosha yamkini ikamsaidia.
Ndio.
Do you think wakati unapitia kwenye changamoto kama kuna kiwango cha maarifa ambacho ungekuwa nacho wakati huo ukiwa bado ndani ya ndoa, Do you think ingeweza kukusaidia kutatua baadhi ya changamoto ambazo ulizipitia?
Amina. Mtumishi, Biblia inasema hivi, sijui ni mstari, nadhani nikakosea kidogo, hamwezi kupita njia moja kama mjapatana.
Wawili hawawezi kwenda wasipopatana.
Naweza nikawa nimepata mimi maarifa na hekima na nikatafuta mbali. Yaani, na kipindi hicho kweli nilikuwa nahangaika. Yaani ukweli, yani kwa sababu nikasema sasa hili nimeshalitafuta mimi mwenyewe. Mimi ndo wa kulisolve. Kwa hiyo nilikuwa nafanyaje? Yaani kuna namna ambayo nilikuwa nakosa utulivu, lakini mimi nadhani nikawa na maarifa. Lakini mwenzangu hayuko kuambatana na mimi katika ile njia. Hatuna msimamo mmoja, hatuna maelewano. Kuna ile hata ile chembe kwamba basi kubadilika au kuamua ni process nayo, sio jambo la siku moja. Lakini unaona kabisa sawa, kuna namna kwenye jambo fulani hatuambatani, lakini kwenye jambo fulani la kiroho au kwenye eneo fulani tu tunaendana pamoja. Hiyo inaweza ingenisaidia, labda ingenisaidia kuambatana naye tukawa kitu kimoja.
Yeah. Na umenikumbusha, nafikiri nashindwa kupata ule mstari very clear, lakini kuna mstari Biblia unasema japokuwa vita vyetu ni vya damu na nyama, Nimesahau unavyomalizia, lakini ni kama, lakini tunapigana kwa namna ya roho.
Lakini hatushindani Ya rohoni.
Kwa hiyo source ya changamoto nyingi huwa ni rohoni, japo matokeo yake tunayaona mwilini.
Mwilini.
Kwa hiyo mi huwa pia napenda kuambia watu, yani ni vizuri when you are dealing with something, kifanyie kazi rohoni, kifanyie kazi mwilini, kwa sababu kama unachokipitia source yake ni ya rohoni, yaani mwilini hata ufanye nini hautatoboa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo lakini unapoweza kukishughulikia rohoni inakusaidia kwamba okay, hata kama matokeo yake tayari yako mwilini, lakini ukiweza, kwa sababu ili uweze kutoka kwenye kifungo au kwenye kitu fulani, yani lazima uende kwenye chanzo.
Amin.
Ehe, na ndio maana tunaona hata kuna kipindi Elisha alienda akakuta maji ni machungu, maji yana changamoto, tunaona alienda kwenye source ya yale maji.
Source ya Maji.
Kwa hiyo kama source ni ya rohoni, yani you need to deal with it rohoni.
Amina.
Na utakapoweza kudeal with it rohoni, utaweza kuona matokeo mwilini. Kwa hiyo as you are saying, unapokuwa kuna vitu unaona mbona haviendi, mbona Mungu ananiletea watu wazuri wanaondoka. Kuna mwingine anataka kuambia ni mimi napendwa tu na waume za watu.
Hey, tena nimekumbuka kuna dada mmoja aliniambia, "Dada, naumia, nimepata simu nyingi nyingi." Mi I think hiki kitu labda Mungu labda nilipita pamoja na kukosea, lakini labda kwa sababu mimi asilimia ya kupona ni 1% tu ilibaki. Yaani mimi hatari ya kufa ilikuwa ni kubwa kuliko ya kupona. Kwa hiyo mimi dada akaniambia, "Dada, mimi na mume wa mtu aliachana na mke wake, lakini huyu mwanaume akawa yuko kwangu na nimezaa naye watoto wawili. Lakini naona sasa hivi amerudi kwa mke wake, sijui amepatana." Yaani hicho, yani unajua mtumishi, kitu ni kitu kipana sana. Yaani ni kitu kipana kwa sababu ukiangalia mambo ya ndoa, ndio maana unakwambia ukiamua kuingia kwenye ndoa, yani usiingie tu kwa kufikiria wewe. Tazama watoto utakaowazaa. Tazama wazazi wako, tazama ile jamii, kwa sababu hata mimi nilivyorudi nyumbani, kuna kitu kiliniumiza sana siku ambayo narudi nyumbani. Nitamani hata nijifiche. Kwa sababu sikurudi na vitu vyote, lakini kuna ile baba, nikimwangalia baba nilikuwa naumia sana. Hakuna kitu kinaumiza wazazi kama wamesha kusend off alafu unarudi nyumbani. Unajua, unaweza kuona hiki ni kitu cha kawaida, na mimi kwetu nishawahi kuzungumza sehemu fulani kwamba mimi kwetu haikuwa kwamba wengine wanasema, "Ah, kwetu bwana sijaua au kwetu sijafukuzwa. Ukinifanya chochote unakuwa ndio maana mimi nilibidi ninyenyekee kwa mwanaume kwa sababu najua nyumbani kwetu nikirudi najua familia yetu ikoje. Yaani najua yani hakutakuwa na ile, yani hawakubembelezi. Kwa hiyo ndio maana nilitumia hizo technique kwamba bora tu ni hold, yani kuliko kurudi nyumbani, bora tu nipambane huku huku. Lakini sasa ilifika sasa nimefika mwisho. Kwa hiyo mimi kitu ambacho siku ambayo narudi niliumia. Nakumbuka mama alikuwa yuko ndani, mama aliniangalia. Unajua mzazi hawezi kukwambia. Ndio maana natamani ile mabinti wengi fikiria mara mbili mbili, hiki kitu ni cha kiroho, ni cha kimungu. Kwa sababu unapo nani wewe, gharama ni kubwa sana. Licha ya kupitia maumivu, mimi nilipitiaga aibu, lakini nilipitia changamoto nyingi sana. Wakumbuke wale wazazi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya wazazi ambao wako bado hai. Lakini mzazi anaumiaje yani? Aibu kwanza. Mzazi kwa baba alivyorudi, baba kaniangalia akawa anaongea na mama. Yaani ile moment ilikuwa ngumu sana kwangu. Sasa Mungu wangu, watu wameshakusend off, wameshakupa zawadi, alafu tena unarudi. Tena unarudi na watoto. Tena unarudi na wazee watu wazima ambao wewe ndio utakuwa uwasaidie. Tena unarudi nyumbani. Yaani iliniuma, yani nasema Mungu naomba ukinipitisha hapa nikivuka kwa kweli, hayo hii aibu haitarudi. Ndio maana nimesema Mungu wangu na baba yangu wa mbinguni, mtu yote anapitia changamoto, lakini ambaye hajaingia afikirie mara mbili mbili. Kuna watoto wengine wa mitaani kwamba mwingine anaona ndoa imeshindikana, watoto wanaachiwa tu mtaani. Tunaona watoto, kundi kubwa la watoto wa mitaani wanakuwa wezi, wanakuwa vibaka, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watoto wanapitia maumivu na changamoto mbalimbali. Lakini ukiachia mbali hivyo vifo, watu wanapoteza vitu vingi. Kuna kaka mmoja alinipigia, alinitafuta, akaniambia, "Judith, nilikuwa nimetoka kazini, sitamani hata kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani sijui alikuwa yuko aishi na mke wake nafikiri." Akaniambia kuliko mimi kukaa na mke wangu ni afadhali nimwache ile mke wangu alee watoto peke yake kwa sababu nimeshafanya kila kitu, hakuna kinachowezekana. Nikamwambia kaka, sasa nikaanza kumwambia samani, unajua mimi na mtumishi wa Mungu. Akaniambia nina baba kaka jamani. Akaniambia sikiza nikwambie Judith, nina baba wa kiroho tena ni mzuri sana. Kwa hiyo ni kwamba hiki kitu kimeshashindikana.
Kuliko kuamua kukaa na mke wangu, ni bora nichague maumivu ya kuona watoto wanalelewa na mama yao peke yake. Kwa hiyo nikaona hiki kitu Mungu kumbe ni kina ukubwa namna hiyo, na si kwa wanawake tu, hata kuna wanaume ambao wanapitia changamoto na kuna wanawake ni tatizo kwenye ndoa. Lakini mwingine akanitafuta akaniambia, dada, mimi ni mtoto. Wakati babangu na mamangu wametengana ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Sija yani nimeshindwa kuelewa kwani babangu na mamangu wamekuwa wabinafsi kiasi hicho, kiasi cha kuniacha mimi na kaka yangu tunaishi haya maisha ya maumivu hivi. Kwa hiyo yani nikasema Mungu, hiki kitu kwa kweli hakigusi tu watu wawili
Ya na uzao, watoto.
Lakini hata taifa. Mtu anaamua tu, mwingine anambia dadani, hapa nilipo nimepata ni watu ni wengi, anasema mimi hapa na sasa hivi navuta bangi, nakunywa pombe, siwezi kula, siwezi kwenda kazini, najifungia ndani, sitaki kuongea na mtu yoyote. Yaani hapa mimi nimefika mwisho. Watu wanashindwa kuishi makusudi yao ambao Mungu kwa sababu ya maumivu ya jana. Kwa sababu tu ya wakati mwingine pia ni fikra. Adui anaamua kupofusha fikra na mitazamo na ufahamu wa watu wanawafunga. Kwa sababu anajua akishamfunga ufahamu wake hawezi kufanya chochote. Kwa mtu anabaki tu mahusiano tu, mahusiano tu. Huwezi kufanya kitu chochote. Mwingine anaona kwenye hayo mahusiano bora mimi nife tu. Kwa hiyo hiki kitu ni kipana sana. Na kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini sana ni swala la mahusiano, ni issue ya ndoa.
Kwa sababu inagusa maeneo mengi ya maisha. Na hapa umenikumbusha kwamba ni muhimu sana kuwa makini na mtu ambaye unaingia naye kwenye ndoa. Kwa sababu linapofika swala la kulipa gharama, hautalipa peke yako.
Kabisa, kabisa.
Utaingiza watoto wako kwenye gharama ya maamuzi ambayo umeyafanya. Lakini unaweza ukajikuta umeingiza mpaka wazazi kwenye hiyo gharama, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anafurahi kuona mtoto wake anapita kwenye changamoto.
Ni kweli kabisa.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia wakati mwingine kuna changamoto ambayo unaweza ukajizuia kumwambia mzazi kwa sababu ukimwambia anaweza akaumia kuliko hata wewe ambaye unapita kwenye hiyo changamoto.
Ataumia.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini ya mtu unaingia naye kwenye ndoa, si tu kwa sababu yako, lakini unaweza ukajikuta umeingiza kizazi chako kwenye kulipa hiyo gharama, lakini wazazi, lakini pia inaweza ikakudistract kwenye vitu vingi, kwenye career, kwenye biashara.
Ni kweli.
Yaani ni kitu ambacho kama ukikosea gharama yake huwa ni kubwa sana.
Kubwa kwenye maeneo mengi.
Kwa hiyo ni muhimu ukajipa muda wa kutosha ili kuhakikisha unafanya maamuzi sahihi. Tunaweza tukashindwa kuwa ile certain 100%, lakini kuwa mahali ambapo unaona kwa huyu mtu, kwa hivi vitu ninavyoviona, hata kama nikiingia naye kwenye ndoa, kwanza havitanitatiza, lakini vitu ambavyo ninaweza kuvibeba, kwa sababu hauwezi kupata mtu ambaye yuko perfect, mkamilifu, Lakini muhimu kuassess kwamba hizo changamoto ambazo unaziona, je, ni changamoto ambazo unaweza kuzibeba?
Amekamilika, hamna.
Ni mapungufu ambavyo unaweza kuyabeba? Kwa sababu one thing about marriage, kile ambacho unakiona nje, uwe na uhakika utakapoingia ndani utakiona zaidi ya ulivyokiona ukiwa nje. Kwa sababu unapoingia ndani, uko na huyo mtu, unalala naye, unaamka naye.
Unaamka naye.
Kwa hiyo uwe na uhakika utaiona personality yake zaidi. Lakini wengine wakiwa nje kabla hajakupata, kuna vitu anaweza akapretend kwa lengo la kukupata.
Akapretend, akikupata.
Kwa hiyo akiingia ndani atakuonyesha uhalisia wake. Lakini mbali na hayo, ndoa inabeba majukumu ndani yake. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya yale majukumu ambayo yako ndani, let's say like kwa wanaume, let's say labda kuprovide kwa familia, kazi, biashara na nini, wakati mwingine anaweza kukutana na changamoto nyingine huko nje ambazo zikamuongezea frustration. Kwa hiyo pamoja na vitu issues nyingine za kwenye ndoa, lakini akawa na frustration nyingine nje ambazo anazibeba ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama mtu ni mnywaji, anaweza akajikuta anakunywa zaidi ya kabla alivyokuwa nje.
Anakunywa zaidi, yes, kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ukiviona vinakutatiza ukiwa nje, ni vizuri ukajipa muda kufanya assessment ya kutosha. Lakini usiingie tu kwa lengo la kwamba labda na mimi siniolewe tu. Kweli unaweza ukaingia kweli ukaolewa, ukazaa mtoto wa kwanza, ukazaa mtoto wa pili, na ukawa una uwezo wa kuamudu, ukaamua kutoka. Lakini future ya wale watoto utakuwa umeiweka katika, sijui nisemeje, yani future ya wale watoto itakuwaje? Kwa sababu ni kweli unaweza ukaprovide ukawasomesha, lakini ukawaharibu kisaikolojia. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo tunaweza tukakutana nazo ndani, zile ziko inevitable.
Ndio.
Sasa hizo hatuna, sijui nisemeje, ni vitu ambavyo tumekutana navyo hatukuvitarajia, tumekutana navyo ndani, na kama kuna tahadhari, let's say vitu ambavyo vina threaten maisha na nini, ni muhimu kuto kuendelea kukaa kwenye hizo tahadhari, kwa sababu tumeshuhudia watu ambao wanakufa na nini. Lakini kwa vile ambavyo umeviona Kabla zile tahadhari ambazo umekutana nazo kabla haujaingia, nafikiri ni muhimu zikakupa kama tuseme a red flag ya wewe kufanya assessment vizuri ya maamuzi ambayo unataka kuyafanya.
Ndio.
Turudi kwako dada Judith. Kuna mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa na wamekusikia. We una kipi cha kuwashauri?
Ndoa ni kitu kizuri sana. Kwa mimi ushauri wangu, ujitambue kwanza. Kikubwa ni fikra zako. Ujue mipango yako, yani ujue nini unataka, sawa? Unatamani ndoa, unataka kwenda kufanya nini kwenye ndoa? Kipi ambacho kinakupeleka kwenye ndoa? Lakini je, uko tayari kuwa mke? Uko tayari kuwa mke na huyo ambaye unatamani kuingia naye kwenye mahusiano yuko tayari kuwa mume pia? Kwa sababu wote wawili tunatakiwa maandalizi. Hata kama unaweza pia ukawa umejiandaa wewe, lakini hakuna maandalizi yaliyofanyika kule upande wa pili. Kwa hiyo mi nadhani kwa mabinti ni vizuri tunaona pia kwenye mitandao shauri mbalimbali. Kwanza amnaga mwalimu wa ndoa zaidi ya Roho Mtakatifu na Mungu. Kwa hiyo usije ukatumia ukasema nitatafuta sijui makungwi. Siku hizi tunaona sasa hivi dunia imekuwa ndogo sana. Kwamba chochote ambacho unakitaka kujifunza kipo kwenye mtandao.
Yeah, kabisa.
Sasa kuna zile ambazo do and don't. Kwamba wewe umeona kitu na unataka kukiapply kwamba nitakifanya tu nitakapoingia kwenye ndoa. Wakati mwingine kuna ile namna mabinti hata wana mimi lazima nipate ndoa, mpaka wanashirikisha hadi nini, wanatumia hata hizi nini waganga wa kienyeji. Kwamba kuna wakati zile dawa zitaisha, then what next? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mabinti ambao hujaingia kwenye ndoa, kwanza jitafute, jua pia umebeba nini, kwa sababu kusudi lako pia lina mata na mtu ambaye unaingia naye kwenye ndoa.
Very true.
Unaweza ukawa na kitu kikubwa ndani yako ambacho unataka labda kusaidia watu wengi, lakini mtu tu yule ambao umeingia naye kwenye mahusiano akakuangusha kwenye ile kusudi na ukaona unaishi bila kulitimiza na ukaishi maisha tu ya hasara. Kwa hiyo jua kwanza wewe ni nani, lakini kikubwa tafuta sana kusoma, yani kama kuna wakati wa kusoma soma, kama una wakati wa kufanya kazi fanya kazi. Kama kuna wakati wa kufanya biashara fanya biashara. Kuna wakati wako utakuja, litumikie kusudi hata kabla hujaingia kwenye ndoa. Yaani ile tumika kwenye kusudi tayari ndoa ikukute tayari umeshatumika kwenye kusudi lako, yaani uko tayari unaendelea.
Yeah.
Na hata yule ambaye anakuja itakuwa ni rahisi. Wanaume wengine pia wanasoma tu akili za mwanamke, huyu hamna kitu. Kwamba huyu bwana hamna kitu. Kwa hiyo anakupeleka vile anavyotaka kwa sababu anajua wenyewe pia huna msimamo, huna maamuzi binafsi, lakini huna chochote ambacho umekibeba mpaka kuona huyu, na mwanaume anaangalia huyu wa kuheshimika nitamheshimu, lakini huyu yeye mwenyewe hajiheshimu, yeye mwenyewe hana maamuzi. Kwa hiyo atakupeleka vile ambavyo anatamani kukupeleka, ndivyo hivyo. Sasa unaona kama unaumizwa, unadharaulika. Lakini binti kwanza ambao unatamani kuingia kwenye ndoa, jijue wewe ni nani. Nini ambacho umekibeba ndani yako? Yaani ingia ukiwa na unajua kabisa mimi na kipato changu, lakini kile kipato kisiinue kiburi.
Yeah.
Uwe na hekima kwamba unatafuta kipato chako, lakini uwe na hekima nini ambacho muulize Mungu. Yaani kabla ya kuingia kwenye ndoa jua, muombe Mungu, natamani kweli kuingia kwenye ndoa na ni kitu kizuri sana na wewe umekiweka kwa ajili ya kama agano, ni agano takatifu la ndoa. Huyu ambao umenipa ubavu wangu anasema sijui wa pili Je, kwenye hiki ambacho umenipa ni kweli atanisaidia kwenye ile kusudi yani kupiga hatua kwenda mbele au nitarudi nyuma? Alafu pato hamna kitu kizuri kama utulivu, mtumishi. Mimi I wish ningepata utulivu mapema, labda nisingeingia kwenye gharama.
Yeah.
Gharama ni kubwa kwa kweli, yani ni kama ndo unaanza moja sasa. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kumshauri binti mdogo na mwingine hata ambao umekosea, nimesema haijalishi umekosea, mimi nachoamini ukiamka ukiwa na nafasi nyingine asubuhi ukiwa hai, una nafasi ya kutengeneza.
Yeah.
Yale makosa ambayo umeyafanya, yafanye kama vile ndo darasa. Kwamba Mungu nimepita, sitarudi kule tena, lakini usipoteze nafasi ya kujifunza kwa sababu waga haviji mara mbili tena.
Kabisa.
Mara nyingi nyingi. Yaani umepewa tena, Mungu amekupa tena na second chance. Alafu unaipoteza hiyo second chance, kuna gharama nyingine au unaweza ndo ukapotea kabisa.
Umenikumbusha neno la Mungu linasema mwenye haki huanguka mara saba lakini akasimama akainuka tena. Tatizo sio kuanguka au kukosea, tatizo ni kukaa kwenye hayo makosa ambayo umeyafanya. Kwenye maisha kuna wakati inatokea tumekosea, lakini unachagua nini baada ya kukosea.
Umechagua kukaa kwenye hayo makosa au umechagua kuendelea mbele? Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo hata pale inapotokea ulikosea, let's say labda umepata mimba kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni muhimu kuchagua kusimama, kujikung'uta na kuendelea mbele, kwa sababu mi nasema kwa Mungu there is always another chance kama utaamua au utachagua kusimama na kuendelea.
Mbele. Amen.
Na ndio maana tukisoma maandiko kuna watu tunaona kama kina Sauli ni watu ambao walikuwa wanafanya mambo maovu sana, lakini baadaye waliweza kuinuka na kumtumikia Mungu.
Wakatengeneza. Amen.
Kina Petro tunaona alimkana Yesu, lakini baadaye tunaona alikuja kutumika sana kwenye Matendo ya Mitume. Kwa hiyo hata kama kuna mahali umekosea, usikubali kuendelea kukaa kwenye hayo makosa. Inawezekana kweli kuna mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano, umepata mimba, na kwa sababu hiyo unaona kabisa vitu haviendi, lakini unataka kulazimisha viende kwa sababu tayari ulishafanya makosa. Lakini jua kwamba kwa Mungu huwa kuna nafasi nyingine kuliko ukang'ang'aniza ukaingia kwenye ndoa ambayo itakupa majuto, kuliko ukang'ang'aniza ukaingia kwenye ndoa ambayo ikaua hata kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wakati mwingine ni muhimu kukubali kujikung'uta na kuanza moja. Yaani, na hata kama ni mtoto ambaye labda kama hivyo ulipata bahati mbaya ukazaa nje ya ndoa, mi nasema as long as Mungu alimruhusu kuja duniani, bado kuna kusudi la Mungu kwa huyo mtoto. Kwa hiyo usimtazame kama mtoto ambaye hawezi ku make it in life au ukaona kama ni mtoto ambaye nimepata hasara.
Amina.
Uwe na uhakika bado Mungu anaweza kumtumia. Kwa hiyo ni muhimu kama mama ukakubali kuendelea mbele, ukaamua kumtegemea Mungu na kuamini kwamba Mungu atakupa nafasi nyingine. Wapo watu wameolewa na mtoto, wana watoto wawili, wapo watu wameolewa na watoto watatu, wana watoto wanne. Kwa hiyo usione kama maisha yangu yamefika mwisho. Kwa hiyo usiingie mahali ambapo unaona kabisa hapa na naingia mahali pa mateso kwa sababu tu ili niolewe. Kuna watu wako tu na watoto wao na Mungu amewafanikisha sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Judith umekiongea kizuri sana ni kuhusu mtu kujijua wewe ni nani, kulitafuta kusudi lako.
Wewe ni nani? Sula.
Mungu anamwambia Jeremiah kwamba alimjua kabla hajazaliwa, kabla hajaingia tumboni, alimjua na alimfanya kuwa nabii wa mataifa.
Tangu atu.
That means there was a purpose kwa Jeremiah kabla hata hajaingia tumboni mwa mama yake.
Amen. Amen. Kabisa mama yake.
Kwa hiyo hii ni kutufundisha for God purpose comes before you. Yaani kwa Mungu kuniumba mimi Silvia kulikuwa kuna kusudi ambalo Mungu alilikusudia. Kwa hiyo alinitengeneza mimi Silvia kwa ajili ya kusudi fulani.
Amen. Amen.
Na hayo makusudi ya Mungu ndio ambayo yanatukamilisha au yanatusaidia katika kutufanikisha kwenye safari zetu.
Ndio.
Maana amina uamini, kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea ndani yako ndipo neema ya Mungu kwako ilipo. Na kama ukiweza kujialign na hiyo kusudi, utaona Mungu akikufanikisha sana.
Amina.
Sasa kwa nini ni muhimu kujitambua wewe kabla ya kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu itakusaidia hata kujua natakiwa kuingia kwenye ndoa na mtu wa aina gani.
Wa aina gani?
Kwa sababu Biblia inasema wawili hawezi kuenda pamoja wasipopatana.
Patana.
Kwa hiyo utakapoweza kujitambua wewe, itakusaidia kujua kwamba huyu mtu anataka kuingia kwenye ndoa, je, tunaweza tukatembea njia moja ama sivyo? Na one of the thing ambayo mimi huwa nasema ni muhimu kuiangalia unapofanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, kwamba huyu mtu ambaye anataka kuingia naye anaweza kubeba kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu.
Ndio. Ameweka ndani yangu.
Kwa sababu ukiingia na mtu ambaye hawezi kusapoti kusudi lako, kuna mawili. Inawezekana hilo kusudi likafa,
Likafa.
au ukafika mahali ukaona sasa kwa sababu na mimi nataka kusudi langu liendelee, basi ndoa na ife.
Ndio. Ndoa ife.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujitambua we ni nani, kulijua kusudi lako, na one of the thing ambayo itakusaidia kumjua mtu sahihi ni kuona yule mtu ambaye anaweza kubeba kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako.
Ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine ambacho natamani Judith uwasaidie mabinti, kama ambavyo tulisema awali, moja ya kitu ambacho kinawapa mabinti wengi pressure ya kuingia kwenye ndoa ni umri.
Ndio. Ndio.
Mambo gani ambayo wewe sasa kwa experience yako unafikiri ni vitu gani ambavyo binti anaweza kuvifanya Vikamsaidia kuweza kuishinda hiyo pressure ya umri?
Kwa mtazamo wangu, na pressure ni kubwa kwa sababu yani ukiangalia tu mitandaoni, ukiingia unakuta harusi, unakuta watu wanaolewa, yani ni utulivu. Kujijua wewe ni nani, lakini fikra zako hakuna kitu kama ukiwa na mtazamo tofauti na wengine. Au unajua tunatofautiana kila mtu safari. Ehe. Ukishajua safari yako imebeba nini, hautajilinganisha. Kwamba haijalishi mimi na miaka mingapi, sawa nimechelewa kupata mtoto, nimechelewa kuingia kwenye ndoa, nimechelewa, kuna eneo fulani ninaona limechelewa. Kama una bidii yoyote na unamwamini Mungu, sidhani kama utaweza kujilinganisha na mtu mwingine. Yani mimi nafikiri usiangalie pressure, kwa sababu pressure inatokana na watu wengine, au unaona sasa huu umri inakuwaje. Lakini ukishakuwa na imani na mtazamo tofauti, lakini fikra ikabadilika kwamba mimi safari yangu haiko sawa na wengine, nadhani utapata utulivu ndani yako.
Kwa hiyo muhimu kujitambua wewe ni nani kabla. Lakini pia kingine umesema hapa muhimu sana, ni muhimu kujua njia zetu hazifanani.
Amina.
Ndio maana mwingine anafanikiwa sana akiwa na miaka 20, mwingine 30, mwingine 40, mwingine 50, mwingine anapata watoto akiwa na miaka 25, mwingine 40, mwingine 30. Kwa hiyo njia zetu ziko tofauti.
Tofauti.
Na one of the thing ambayo inaweza kukusaidia sana ni kutamani kujialign na ile njia ambayo Mungu ameikusudia. Yani when you know your purpose, it's very easy to align yourself. Wakati mwingine tunachanganyikiwa sana kwa sababu sisi wenyewe hatujitambui.
Kabisa, ni kweli.
Kwa ukiona huyu ana hiki unataka ndio ile sasa ukiona huyu kafungua duka la nguo unahamia huko.
Na unataka,
Ukiona kafungua vipodozi unataka kubadilisha uingie kwenye vipodozi. Kwa hiyo it's very important kujitafuta wewe kwanza, na Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na sisi. Sema tu nafikiri wengi we don't get time kutaka kuyajua makusudi yetu mbele za Mungu, lakini ni muhimu kutafuta muda wa kuomba, na mi naamini chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako, there must be a passion for it.
Amina. Amen.
Yaani kama Mungu amekuitia kwa ajili ya kupika keki, lazima ndani yako atakuwekea passion ya keki.
Ndio. Ndio.
Sema tu wakati mwingine kwa sababu tunatembea na trends kwamba huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, lakini ni muhimu ku take your time kwa sababu kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako au njia ambayo Mungu ameikusudia ndio imebeba neema ya kukufanikisha.
Na mimi nifanye
Kwa hiyo utakapoijua njia yako itakusaidia pia wewe kuweza kufanikiwa. One of the thing ambayo nimeipenda kwako Judith, katika stori yako umeitumia stori yako kama shuhuda kwa ajili ya watu wengine.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na kuziongelea changamoto ambazo umekutana nazo, lakini umekuwa very positive about your ex-husband.
Ndio.
Na unamwongelea vizuri. Lakini pia katikati ya maongezi wewe mwenyewe kuna mahali unakiri kwamba inawezekana na mimi nilikosea, na mimi sikuwa mkamilifu.
Ndio.
Kitu ambacho si chepesi watu wengi kufanya, hasa wakiwa wametoka kwenye ndoa. Na kuna kitu ulizungumza ukasema unaweza kufanya hayo yote kwa sababu umepona.
Ndio.
Sasa kuna watu wengi wanapita kwenye changamoto, kuna ambao wako ndani ya ndoa lakini wako na maumivu, lakini mioyo yao imejeruhika kiasi kwamba they don't see anything positive kuhusu wenza wao. Natamani kusikia kutoka kwako, nini kilikusaidia wewe kupona? Yamkini kilichokusaidia wewe kinaweza kumsaidia mtu mwingine ambaye anapita kwenye changamoto, either yuko ndani ya ndoa au naye pia alishatoka lakini bado hajaweza kupona.
Safari yangu haikuwa rahisi, yani haikuwa rahisi hata kidogo. Na nilipata watu wa kuweza kunisaidia. Mimi nilianzaga mpaka sessions za therapy.
Okay.
Nilikutana na dada mmoja. Nilikuwa napenda watu wengi wanashangaa kwa nini kupata mafundisho mbalimbali ya watumishi mbalimbali, mimi ilikuwa ni sehemu ya uponyaji wangu. Mimi kwetu ni mtoto wa mwisho, na kama ulivyosema mwanzo kwamba sikutamani vitu vingine mama vimuumize. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki kukaa nyumbani kabisa yani. Kwa hiyo nilianza nikasikia semina kwa mtumishi fulani nikaenda, na kwa sababu sikuwa natumia pombe au sikuwa naangalia kitu ambacho kitanini. Kwa hiyo ni furaha yangu, yani amani yangu ilikuwa mimi ni kutoka nyumbani kwenda kanisani.
Kwa hiyo naweza nikasikia semina, labda kuna mtumishi Pastor Tony ana semina leo wanawake, nitaenda. Labda huyu kuna muda mpaka nikawa naunga, yani mpaka dada yangu ananiambia, "Wewe utachanganyikiwa sasa." Yani naambia sasa hiyo ndo aina yangu, siwezi kukaa nyumbani. Nikikaa nyumbani nikiwaangalia watoto, hapo ulisema kwamba hamna kitu kama cha haki kuwanyima watoto. Unajua kuna tofauti kati ya mjane na single parent. Mimi ya kikweli hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama kulea watoto bila baba. Lakini kwa sababu nilifight nikaona haitawezekana, ili kwa ajili ya usalama wetu tutoke tu, hakuna namna. Kwa ile kukaa nyumbani kuangalia watoto ni afadhali nitoke nyumbani, yani nitoke. Yani kuna mwingine mama alikuwa ananielewa, yani ananiambia natoka leo kuna mkesha, naunganisha mkesha. Yani naambia tu mama, mimi siwezi kukaa nyumbani kwa sababu mama muda mwingine ananiambia, "Judy, unajifungia tu nyumbani utapata pressure." Naambia mama, niache tu niende huko, Mungu mimi atanisaidia. Kwa hiyo siku moja ndo nilikuwa naongea na mtumishi hapo, nilienda kwa mtumishi mmoja pale Goba Center ambaye sasa hivi ni my spiritual father, akawa na hiyo my life my vision, my vision my life, I think kitu kama hicho. Kesho yake ni baada ya ile semina nilivyorudi nyumbani, hata mimi nilikuwa sijui kusudi langu kwanza. Yaani hilo tukosa. Laiti ningelijua, labda ningejua Judy ni nani, ana kitu gani ambacho kitaweza kuishi. Maana mimi nilikuwa tunaona ndoa ndoa ndoa, yani nilikuwa naona ndoa ndoa kila kitu, lakini ndani ya muda wote sikuwa najua Mungu ameniumba kwa ajili ya kusudi gani, nini purpose ambayo mimi natakiwa kuishi. Huenda ningeishi kabla hata kuingia kwenye ndoa, labda ningejiepusha au ningeingia nikijua nina kusudi langu, wakati mwingine labda tusingekuwa na hizo mikwaruzano. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye ile semina, nilivyorudi nyumbani nikaambia Mungu, kwa nini haya maumivu hayaishi? Kuna ile namna naenda sehemu, niko kwenye group la watu hivi, kwenye ibada au kwenye semina au kwenye nini, nikirudi ukikaa nyumbani, yani mimi mara nyingi sana maisha yangu yalikuwa ya machozi na maumivu. Kwa naambia Mungu, kwa nini hiki kitu hakiishi? Yani kwa nini na struggle? Yani kuna siku mpaka nikasema Mungu, yani light, kwa sababu wakati tunatoka nilikuwa na madeni, tulikuwa ametuachia, tulikuwa tunakopa, tulikuwa tuna madeni mengi. Kwa madeni kama ulivyosema, mabinti wafikirie, kwa sababu wakati mwingine mwanaume maisha yataendelea. Wewe utabaki na watoto, watoto always ni wa mama. Haya, wakati mwingine nilikuwa nakopa kwa ajili ya jina langu. Yeye hayupo na hajali. Kwa kila kitu kikarudi kwangu, unarudi nyumbani una madeni, watoto school fees, unafanyaje? Kwa hiyo siku nikaambia, kuna siku nikapanda nikasema Mungu, hivi kwa nini nafuta kwa damu ya Yesu haitakuwa kwangu? Nikaambia kwa nini mimi nisife? Kwa nini naishi? Lakini nikasema sauti inaniambia hivi una watoto. Kwa hiyo nikasema ili ni save maisha yangu kwa ajili ya watoto wangu. Yaani niishi kwa ajili ya watoto. Lakini nilipotoka kwenye ile semina nikamwambia Mungu, nataka kujua kusudi langu ni lipi. Haijalishi nimeshapoteza kila kitu. Yaani mimi mtumishi, yani mimi unajua ilifika hatua mpaka unakosa chochote ndani. Yaani unajua mpaka unaenda ibadani na slippers, eh? Yaani mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa na maisha yale, yani expensive maisha, I love fashion, kwa ni mtu ambaye nilikuwa navaa vizuri, napenda vitu vizuri vizuri, lakini ni yule mtu ambaye nilirudi mwisho, yani nilirudi sasa ndo yani hata ule useme hata ile hela hata 500 huna chochote na hapo na watoto. Kwa hiyo nilivyoamka hiyo siku nikamwambia Mungu, mimi naomba tu unisamehe, mimi nataka tu kuishi. Nilimwambia Mungu nataka kuishi. Yaani nilikuwa mimi ni ndani sili kwanza nilikuwa sipendi kula. Mama yangu alikuwa kuna muda mwingine nilikuwa mkali, mtu ambaye ana depression muda mwingine anakuwa mkali na hasira sana. Nikawa kwa muda mwingine anajichukia, ajipenda. Yaani hiyo mimi situation zote. Ndio maana kama kuna mtu anapitia hizo situation usije ukasema Judy labda kwa sababu alikuwa na wazazi au alikuwa na watumishi. Yaani kila nilipita kwenye njia yangu ile ile ya maumivu. Kwa hiyo useme kwamba mimi kwa sababu sina wazazi au kwa sababu tu ulikuwa na ndugu. Yaani mimi nilikuwa nao kweli, lakini muda mwingine walikuwa pia wanao, muda mwingine wakasema yaani mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Muda mwingine wakasema hicho ndio nilichokipanda. Yaani hawanaga, yani blue hawana, yani white white. Yaani hamnaga kubembeleza yani. Hicho ndio ulichokipanda kwa sababu uliambiwa chochote utavuna ulichokipanda, wewe ndio maisha ambayo umeamua. Kwa hiyo lazima ulipe gharama yani. Wana upendo kama ndugu, wana upendo kama wazazi, lakini lazima, ndio maana hata muda mwingine Mungu anatuachaga tuende njia ambayo tumeifuata sisi wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa narudi nyumbani naambia Mungu mimi nataka kuishi. Yaani nilikuwa ikifika usiku, sasa nilikuwa mtu ambaye siwezi kulala usiku. Ni alafu nilikuwa na ile kujilaumu na jukumu, kwa nini? Kwa nini? Yani kwa nini? Kwa nini? Lakini nilipotoka kwenye ile semina, nikamwambia tu Mungu mimi nataka tu kuishi.
Kaambiwa unataka kuishi, samehe. Hapo nilikuwaga nikituma yale ma message, yani nikituma ile paragraph umefanya hivi, au napiga simu hazipokelewi, message hazijibiwi, na wazidi kuumia, ananidharau nini. Nilivyosikia kusamehe, nasameheaje mtu ambaye labda ameniumiza kwa kiasi hichi, mtu ambaye nimesharudi nyuma sana, mtu ambaye watoto kwangu ni baraka, napenda sana watoto na namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto, ni baraka kubwa sana kwangu. Kwa hiyo silaumu kwa ajili ya watoto. Namshukuru Mungu kwa zawadi. Kwa hiyo lakini nilivyoamka nikasema nataka kuishi, nikaambiwa samehe. Nasamehe vipi? Kwa sababu bado nilikuwa na uchungu. Vitu vyangu vingi vimeharibika. Baadaye nikasikia nasikia, yani mimi nilikuwa kama ulikuwa unasema muda mwingine kama najisemesha mwenyewe. Nikasikia sauti inaniambia kwamba mangapi ambayo umefanya au umewakosea watu wengine, lakini bado kuna neema na unaishi tu vizuri. Nilivyosikia tu ile sauti nikasema Mungu naomba mimi niko tayari kusamehe. Kwa hiyo nikaanza maombi ya toba na rehema, nikaanza kujisamehe mimi kwanza mimi mwenyewe. Nikawa najisamehe, nikaanza Judy nakupenda, wewe ni mzuri, wewe ni mtu mkubwa, utafanya vitu vikubwa. Yaani hapo sina, yani nipo tayari kama tayari kwanza tena sasa hivi kwa sababu nimefunga labda, lakini nilikuwa nimeisha, ni sijui naweza kusemaje, maana vitu vingine hata siwezi kuvielezea. Kwa hiyo nikaanza ile najiangalia kwenye kioo, najitamkia hapo. Kila mtu sasa kwa sababu ni mkali, watu wanakuacha. Kwa hiyo niko mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza training. Nikiingia kwenye social media, nikasema mimi sitajidanganya. Yaani sitataka kupretend kwa watu wanione mimi niko sawa. Kwa hiyo nilikuwa natoka naenda Kariakoo na slippers, nimefunga zangu nini kikoi. Yaani I don't care. Wengine wanasema, hey, jamani, watatumiana picha, tumemwona Judy. Wasema Judy, yani watu wamesema yani ndio mwisho wako. Naambia mimi sikuwa naumia. Mimi nilikuwa tayari na ile nimeshajisamehe, nimeacha kujilaumu, lakini nilikuwa najua kwamba ni lazima nitaishi. Yaani ni lazima niishi na ninajua mwisho wangu utakuwaje huko mbele. So sikuangalia tafsiri ya maumivu ya sasa hivi. Sikuangalia kipi ambacho nachokipitia sasa. Kwa hiyo nikasema mimi lazima nijisamehe. Haijalishi mtazamo wa watu wengine wananionaje. Hicho kilikuwa cha kwanza. Nikaacha kujilaumu baada ya kujisamehe. Nikamsamehe yule mwenzangu. Yaani nimemsamehe kutoka ndani ya moyo wangu kabisa. Na ndio maana natamani Mungu pia amtendee kile ambacho Mungu amekikusudia. Mungu ni Mungu mwenye upendo na huruma. Kama Mungu, siwezi kujua mahusiano yake na Mungu ni yapi. Na hata kuna siku nimwambia mimi naomba Mungu akupe neema ya wokovu. Mungu akabadilishe maisha yako na akupe ile haja ya moyo wako. Sio kwamba tunataka kurudi, hapana, hatutaweza kurudiana. Sio kwamba nataka uhudumie watoto, watoto Mungu atajua namna gani watakula, Mungu atajua namna gani watoto wataishi. Lakini nakutakia kile chema. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kupona. Yaani ilikuwa ndio kitu kikubwa ile baada ya kumsamehe.
Okay.
Kwa hiyo lakini baada ya hapo nikasema, nikajua nini kusudi langu ni lipi. Toa kila kitu ambacho hakikupi utukufu ndani yangu. Niondole kama ni kiburi, hasira, nini chochote kiondoe. Nataka Mungu ufurahie moyo wangu. Hicho. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza pia kujifunza, maana nilikuwa pia nahitaji elimu ya duniani na hekima za duniani pia. Watu wanaishije? Kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa sitaki kuwasiliana na mtu yoyote. Yaani hata mimi marafiki zangu wengine nilikuwa na wa block na unfollow, au mtu hata akinipigia simu nakuwa mkali, unaona kwa sababu anataka nini, unajua, ananichunguza sijui. Yaani nilikuwa kituko, nilikuwa mtu wa ajabu sana. Nilikuwa naishi maisha tu ya kipekee yangu peke yangu. Kwa hiyo baada ya hayo yote nikaanza kupona. Na healing ni hatua, sio jambo la siku moja.
Yeah, ni mchakato.
Kwa hiyo hata huyo dada ambaye nilikutana naye, kuna semina moja ya mtumishi mmoja alitokea akaniambia, Judy, ninavyokujua Judy sio wewe. Hapana Judy sio wewe. Nikamwambia mimi hapo ndo najiona niko sawa. Nikamwambia Judy sio wewe. Akaniambia Judy, naomba nikulipie therapy session. Akanilipia, kuna daktari mmoja yuko pale opposite na Jangwani. Kwa hiyo nikaanza session. Lakini nilienda, ndio maana nasema maamuzi yote ya kupona ni wewe unayafanya.
Yeah.
Yaani naweza nikaongea na wewe sasa hivi au ukaongea na mimi nikarudi, maumivu yakarudi upya kama vile hamna niliongea naye, nikaanza tena kulia, nikaanza tena kujilaumu. Nilienda kwa yule therapist, lakini nikawa naona dada mbona anatoa hela nyingi kunisaidia kati mimi naona kabisa naweza kujipona mwenyewe. Kwa hiyo nikasema huyu dada asitumie hela nyingi. Nilikuwa sana namsaidia yule therapist. Yaani anaongea na Judy, unajisema niko vizuri, nimesamehe, nimeacha. Yule dada tu asiendelee kulipa zile hela. Nimridhishe tu, naambia mimi najisikia niko vizuri. Kwa hiyo next session nikamwambia sihitaji session nyingine tena, mimi niko vizuri. Nikitoka najua kabisa mimi najua nilikuwa nahitaji msaada, lakini msaada wangu hautoki kwa mtu, ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Natakiwa kusimama, natakiwa kuamua, kwa sababu kuna vitu vingine wenyewe walikuwa hawajui navipitia nini, hawajui nini ambacho niko tofauti na wao. Yaani ndio maana kuna mtu mwingine anatumia gharama kubwa Kutafuta uponyaji, lakini uponyaji mmojawapo mkubwa ni maamuzi yako. Na maandalizi yoyote ya maamuzi yanamhitaji sana Mungu. Yanahitaji pia kubadilisha mtazamo na fikra zako kwamba kweli nikubali, uache kujidanganya. Maana kuna mwingine unatamani wengine wakuone uko sawa wakati wewe hauko sawa. Kwa hiyo mimi nilisema, ilivyofika hatua nikasema Mungu, let it be. Atakayeniona niko siko sawa, atakayenijaji, atakayenisema. Kuna wengine wanafurahia maanguko ya watu, watanicheka. Wengine ni kweli napita kwenye aibu, acha nipite kwenye aibu, maana hiyo aibu ilikuwa ni moja ya darasa. Kwa hiyo hicho ndio kilichonisaidia, sikujificha tena. Nikaanza upendo, nikaanza kupenda wengine, nikaanza kusamehe, nikaacha kujilaumu, nikaacha kujihukumu, nikaambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya maumivu, kwa sababu maumivu yamekuwa ni darasa kwangu. Kwa hiyo baadaye nikajikuta narudi tena ndani, silii tena usiku. Nikajikuta hata malezi ya watoto, nikatamani sasa watoto wangu kuanza ile maisha ambayo nimeishi mimi ambayo hayakuwa sahihi, au maisha ambayo nilihisi mwenzangu anaishi ambayo kwa nikasema sitaki hii chain iendelee kwa watoto wangu tena. Kwa hiyo nikaanza malezi na watoto, nikaanza kuwa marafiki na watoto wangu. Nikawa yani maisha, uponyaji ulianza hivyo. Lakini mpaka sasa hivi najifunza, maana maisha ni darasa kila siku. Kwa hiyo kila siku najitamani kuwa bora, naambia Mungu naomba kila siku niwe bora. Mungu naomba hekima inisaidie namna ya kulea watoto. Nisaidie lakini namna ya kuishi na wengine. Nisaidie pia kuwa na upendo na wengine na kuwasaidia. Ndio maana hata hiki kitu kilivyotokea nikamwambia Mungu kama ile gharama ambayo mimi nililipa, mwingine basi asitokee nyuma akalipa. Basi mimi iwe ndo mwisho yani. Asije mwingine akapita kwenye haya maumivu, makosa yangu yabaki kwangu. Kwa hata kutoka hivi, unajua ni kujiaibisha. Mungu anasema amejiaibisha, mbona anachafua watu? Kwani ametoka anajiaibisha? Hivi haoni aibu? Mwingine rafiki yangu kwa tunafanya naye kazi akaniambia, Judy, hivi kwa nini umeamua kuongea hivyo vitu? Kuna sisi wengine tuna mambo yetu ndani hatusemi huko nje. Ndio maana hapa narudi sasa kwamba mimi safari yangu mimi na wewe haifanani. Huwezi kujua kwa nini nimetoka. Na huwezi kujua kutoka kwangu ushuhuda wangu nawasaidia watu wangapi ambao walikuwa wameshakata tamaa. Kwa hiyo safari ya uponyaji ilikuwa ni hivyo, na wengi wanauliza kwa nini umewezaje kupona? Jisamehe tu, kwa sababu vimeshatokea, huwezi kufanya chochote. Kimeshatokea kwa sababu bado hujafa na una nafasi ya kuishi, kuna nafasi ya kutengeneza. Tena nafasi ya kutengeneza ni kubwa kwa sababu tayari umeshapita kwenye ile darasa. Hutatamani tena ukosee. Kwa hiyo mtumishi, ndio ilikuwa safari yangu ya uponyaji ilipoanzia hapo.
Umenifundisha kitu kikubwa sana Judith, kwamba ili uweze kupona lazima usamehe kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndo stage namba 1 ya kupona. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia kwenye maumivu, inawezekana uko ndani ya ndoa, kuna vitu ambavyo vimekuumiza. Inawezekana ulikuwa kwenye ndoa umetoka, kuna vitu ambavyo vimekuumiza, au inawezekana hata bado haujaingia kwenye ndoa lakini ulipitia mahusiano ambayo yalikuachia maumivu. Sasa ili uweze kupona kutoka kwenye hayo maumivu, hauwezi kukwepa swala zima la kusamehe. Ni muhimu kujisamehe wewe, lakini pia ni muhimu kumsamehe huyo ambaye amekuumiza. Utakapoweza kusamehe, itakusaidia wewe kwenda kwenye step nyingine. Na kingine ambacho ni muhimu sana pia ni lazima kukubali ukweli.
Kabisa.
Kuna watu wengi huwa tunashindwa kuvuka kwa sababu tunakaa kwenye denial kwa muda mrefu. Huyu mtu kwani alinifanyia hiki? Kwani alinifanyia hiki?
Au kuogopa mitazamo ya wengine, watanionaje?
Kwa hiyo kuna wakati inabidi tukubali ukweli kwa sababu kimeshatokea. Kukaa kwenye denial hakubadilishi lile ambalo limetokea. Kwa hiyo ni muhimu kukubali ukweli, lakini pia ni muhimu kuwa na utayari wa kusamehe. Na kusamehe ni mchakato, sio kitu ambacho utalala utaamka utakuta kila kitu kimekaa sawa, lakini ndani yako umechagua nini au ndani yako unaona nini. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Mimi huwa napenda kusema kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umetendewa ni vikubwa sana, lakini wewe unachagua nini. Hata kama ni kigumu kuachilia, lakini unapoweka utayari ndani wa kusamehe, hata kama nje unashindwa au bado moyo wako ni mzito, lakini ukijiwekea utayari wa kusamehe, uwe na uhakika ule utayari utakusaidia hata kwenye matendo yako. Kwa sababu usipokuwa na utayari ndani yako utania kulipa kisasi, utatamani kumuona yule mtu anapata majanga, utamsemea ubaya.
Kabisa. Baya.
Lakini ukishajipa utayari wa kusamehe, hata kama ni kigumu, ule utayari utakusaidia. Mimi huwa napenda kusema ni kama mtu anaumwa, ukamwambia inuka, akasema siwezi kuinuka, hakuna namna atainuka.
Kabisa.
Lakini akisema naumwa, lakini ngoja nijitahidi kuinuka, uwe na uhakika atahangaika kama ni kujisogeza mkono kufanya nini, mradi aweze kufanya nini, aweze kuinuka. Kwa hiyo Ukijiwekea ndani utayari wa kusamehe, hata kama kile kitu ni kigumu, ule utayari utakusaidia wewe kufanya vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kusamehe. Lakini pia kuna wengine anakuambia, mimi nimesamehe lakini siwezi kusahau.
Sawa.
Mimi huwa napenda kusema sio kuna vitu, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinaacha alama kwenye maisha yetu tumefanyiwa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hutaweza kuvisahau. Lakini kipimo cha kuweza kujua kama umesamehe, unapokukumbuka kile kitu ndani yako unasikia nini? Kama ukiona unakumbuka ndani yako unasikia maumivu, ndani yako unasikia uchungu, ndani yako unatamani kulipa kisasi, uwe na uhakika kwamba bado haujaweza kusamehe.
Maumivu. Bado.
Kipimo cha kwamba nimesamehe, hata napokumbuka yule mtu, napokumbuka yale mambo ambayo nimefanyiwa, ndani yangu sitasikia maumivu.
Hausikii maumivu.
Kwa hiyo ni muhimu sana kusamehe na ni muhimu kujua msamaha ni kwa ajili yako.
Amina.
Unajua wakati mwingine tunakuwa wazito kusamehe kwa sababu tunaamini nasamehe kwa ajili yake, lakini kiukweli unasamehe kwa ajili yako.
Yeah.
Biblia inasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu nafsini mwangu. Kwa hiyo unapokaa na uchungu najichelewesha mimi, naye kwama ni mimi.
Unajichelewesha.
Na wakati mwingine wewe umekaa hapo na uchungu, mwenzako maisha yake yanaendelea kule, mwenzako anapiga hatua.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Kwa ni muhimu ukiutazama msamaha kama kwa ajili yako, itakusaidia wewe kuwa na ile kiu ya kuweza kumwachilia yule mtu hata kama ulichofanyiwa ni kikubwa. Kuna vitu hatuwezi kuvibadilisha vikishatokea.
Yeah, nani nilikuwa nasikiliza mtu nani yule Deo alisema you can't fix others.
Yes, ni kweli.
You can't fix others.
But you can fix yourself. Yeah, ni kweli kabisa. Kuna watu hatuwezi kuwabadilisha.
Kabisa.
Na wengine walipofika yamkini hatuna namna ya kuwabadilisha, lakini sisi tunaweza kubadilisha mitazamo yetu itakayotusaidia kuweza kuishi nao.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana. Hilo jambo moja la muhimu sana ambalo Dada Judith ameshare na sisi, ambalo yeye binafsi limeweza kumsaidia. Na ndio maana tunamuona she's very positive about marriage, kwa sababu kuna watu wengine wakishatoka kwenye ndoa huwa wanaiongelea taasisi ya ndoa vibaya.
Vibaya.
Lakini tunaona kwamba pamoja na kwamba ametoka, pamoja na kwamba amekutana na changamoto nyingi, lakini bado ameweza kuwa positive, na kilichomsaidia ni kwa sababu ameweza kusamehe.
Ndio. Ndio. Kusamehe.
Na cha mwisho kabisa natamani ushare na sisi kidogo. Kuna kitu uliongea pale mwanzoni ukasema inawezekana uliingia kwenye ndoa ukiwa hauna maarifa ya kutosha kuhusu ndoa, the same to mwenza wako.
Ndio.
Do you think kuna umuhimu wa kuwafanyia watu maandalizi ya ndoa kabla hawajafika kwenye hatua ya kuingia kwenye ndoa?
Ndio mtumishi, tena maandalizi makubwa sana. Ndio maana hata kabla hatujapata kazi au hatujakuwa, kila chochote ambacho kinaanza, hata watoto lazima wanafundishwa namna kusoma, namna kufanya kazi, na chochote kinahitaji maandalizi. Yaani huwezi tu ukasema upande sijui au I mean mbegu, chochote kinaanza na mbegu, msingi. Ndio maana even Bible says msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini?
Yeah. Yake anafanya nini? Very true.
Kwa hiyo tena mimi nadhani kwa sababu ni upana sana na adui amekuwa akipiga sana vita kwa habari ya ndoa. Yaani nadhani ni watu wawekeze sana kwenye eneo la ndoa, watumishi wa Mungu, lakini Roho Mtakatifu atupe hekima ya kiungu na kutusaidia sana kwenye eneo la ndoa, watu wapate maandalizi. Yaani maandalizi yawe makubwa, watu wajue, yaani unapofanya, wengine wanafanya mafundisho sijui ya kipaimara, sijui komunio, lakini maandalizi ya ndoa au mafundisho ya ndoa yasiwe tu sijui ya mwezi. Yaani asiwe ya mwezi au tu, yaani hata kama mtu, hata kama ikiwezekana, yaani hata kama kuna huduma za kiroho za mashuleni, watu waanze hata wakiwa huko, nini maana ya ndoa, nini, yani mtu anakuwa anasema mpaka anamaliza form 6, anaenda chuo, anapata kazi, anajua kabisa ndoa ni nini. Kwa nini naingia kwenye ndoa? Nini ambacho natakiwa kufanya nikishaingia kwenye ndoa? Vitu gani natakiwa kuviacha? Kama mke, yani kama mke sahihi, mke mwema. Bible says kwamba mke mwema, apataye mke amepata kitu chema. Kwa hiyo mke mwema ni ana sifa gani? Kwamba naingia kwenye ndoa niwe na sifa gani za kuwa mimi kuwa mke mwema. Kwa hiyo nadhani maandalizi ni, yani nadhani tena yaanze tu mapema, yani kabla hata watu hawajana nini. Unless otherwise kama mtu atakuwa na kiburi, kama hajafuata mafundisho, kuna gharama huko ya kulipa ambayo pia sio kitu cha kumtakia mtu kupita.
Yeah, na nafikiri eneo ambalo lilikuwa zuri sana Kwa wengi kujifunza kuhusu ndoa ni pale wanapokuwa kwenye ndoa za wazazi wao. But unfortunately kwenye hizo ndoa za wazazi kuna ambazo tayari zilikuwa na changamoto. Kwa hiyo yamkini wengine sijui nisemeje, kuna mtumishi mmoja alikuwa anasema kuna watu ndoa zao zimevunjika wakiwa kwenye ndoa za wazazi wao. Yaani kile alichokishuhudia kwenye ndoa ya wazazi wake tayari kilivunja ndoa yake kabla hata hajaingia kwenye ndoa, kwa sababu unapolelewa kwa wazazi unaweza kukakutoa na mtazamo wa hasi au negative kuhusiana na ndoa, kwa sababu pale ndio utaona namna ambavyo baba anaishi na mama.
Ndio. Na mama.
Sasa kwa sababu tayari kuna ndoa ambazo zina changamoto na ndiko ambako tumelelewa, kwa hiyo yamkini kwa namna moja au nyingine, badala zile ndoa za wazazi wetu kutujenga zilituharibu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kuna umuhimu sana sasa tunapofika mahali na sisi tunataka tuingie kwenye ndoa, tusiingie na vile ambavyo vilituharibu wakati tunalelewa kwenye familia zetu, bali tutafute sasa kujifunza, kupata msaada wa kiroho na kimwili ambao utatusaidia kutuondolea zile negativity, mitazamo, fikra au zile trauma tumetoka nazo huko, maumivu ambayo yalisababishwa na ndoa za wazazi wetu, ili tukaingia sasa tukiwa sisi, ili tukatengeneze ndoa zetu sisi zikiwa na foundation zetu, sio unless kama tulipata foundation nzuri tukiwa tunakuwa.
Fikra badilishwa.
Kwa hiyo ni muhimu sana as you are saying kutafuta maarifa kwa sababu yamkini hatukuweza kuyapata ya kutosha tukiwa huko wadogo, au tulipata ambayo hayakuwa sahihi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kutafuta maarifa sisi pamoja na wenza wetu. Sawa, ni kweli tunafanyaga kitchen party kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini mimi nasemaga zile dakika 10 dakika 20 unazofundishwa hazikutoshi. Kwa kweli hazitoshi, kwa sababu kujifunza kupo kila siku, na bahati mbaya kama ambavyo umesema, siku hizi tuna social media ambazo zina vitu vingi, tunakutana na watu wengi, kuna mafundisho mengi ambayo mengine ya kujenga, mengine ya kubomoa.
Okay.
Sasa na unfortunately wengine labda tunashindwa kupambanua, kwa hiyo tunachukua vitu vingine kule ambavyo badala ya kutusaidia kutujenga vinaenda kutubomoa.
Kuharibu.
Yes. Kwa hiyo binti ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa, usiwaze tu kwa habari ya kuingia kwenye ndoa uvae lile shela and all that, lakini tamani Mungu akupe ndoa ambayo itadumu, na kwa kutamani huko jitahidi basi utafute maarifa kabla ya kuingia, tafuta kujifunza, lakini pia tafuta kama ambavyo unatamani upate mume aliye bora. Kuna vile vigezo ambavyo watu wanajiwekeaga kwamba nataka mume wa aina hii na hii na hii na hii, lakini pia wewe ni mke wa aina gani?
Gani?
Kwa sababu wengi utasikia mtu anataka mcha Mungu, wewe ni mcha Mungu? Unakuta hata mlango wa kanisa haujui.
Haujui.
Kwa hiyo
Unatamani mtu sahihi na wakati wewe pia sio mtu sahihi. Hata same kwa nani na apply kwa wanaume pia.
yes, kwa sababu
Unasema huyu mwanaume anafanya maisha yake, anafanya uzinzi, ana ulevi, lakini mwisho wa siku nitapata mke mwema, mke sahihi. Je, wewe ni mtu sahihi pia?
yes. Yeah, kwa sababu to make it work sio effort ya mtu mmoja, kwamba kweli Mungu atakuletea huyo mke unayemtaka, mcha Mungu, sijui whatever it is, lakini wewe ni mtu wa aina gani? Kwa sababu hata Mungu akikupa wewe unayemtaka, kama wewe hujaweza kuwa kama huyo ambaye unamtamani, uwe na uhakika mwisho wa siku inaweza ikashindwa ku work out.
Huwezi kumtunza.
Kwa hiyo kwa kadiri una kiu ya kutaka mtu wa aina fulani, basi jitahidi na wewe uweze kufika kwenye vile vigezo ambavyo umejiwekea kwa ajili ya huyo ambaye unamtamani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Dada Judith, mimi napenda nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako, lakini pia asante sana kwa kushare story yako, kwa sababu naamini katikati ya story yako kuna mtu amepata cha kujifunza.
Asante mtumishi, asante sana, nashukuru. Amina mtumishi.
Lakini kuna mtu aliona kuna red flags lakini alikuwa kwenye kuzipuuzia, lakini akikusikia kwamba dada Judith zilimgharimu, yamkini akafunga breki kwanza, akasema ngoja nifanye assessment ya 1 2 3.
Akazipuuzia. Nisubiri.
Kwa hiyo ni bora ukajipa muda ukachelewa kuliko ukaingia mahali ambapo pakakupa majuto. Ni kweli unaweza ukatoka, lakini kuna vitu, kuna gharama ukishaziingia utatoka kweli, lakini utakuta vile vitu vinakugharimu maisha yako yote.
Yote.
Kwa hiyo kama umeona kuna dalili za red flags, kuna dalili sio nzuri, please weka break kwanza, ujipe muda wa kufanya assessment ya kutosha kabla Ya kuchukua hatua. Na wakati mwingine inatulazimu kuingia kwenye aibu ya muda mfupi kuliko uingie mahali ambapo patagharimu maisha yako yote. Kwa hiyo usiogope aibu. Aibu zipo. Alafu unajua wanadamu wanasemaga tu kwamba ukiolewa watasema, usipoolewa watasema.
Usipoolewa pia watasema.
Kwa hiyo usiende kwa sababu ya pressure ya watu kwamba watu watanionaje, watu watanisemaje na nini.
Watanionaje.
Binadamu tumeumbiwa kusema. Kwa hiyo whichever way bado tutasema. Cha muhimu ni kujitazama wewe na kuitazama future yako, lakini kuitazama pia future ya watoto wako. Kwa hiyo kwa leo tumefikia mwisho kabisa wa podcast yetu. Dada Judith, Mungu akubariki sana.
Amina, mtumishi, asante, nashukuru.
Amina.